Tuko moja kwa moja hapa kwenye pyramids. Basi tuna enjoy kidogo. Mungu ni mwema, tumeweza kufikisha ndoto zetu za kufika hapa Misri, Cairo. Tunafurahia sana. Mungu ni mwema. Enjoy, subscribe, share, comment. Basi ni mimi Libe TZ Learning Desk. Ahlan wa sahlan jamian. Hadhihi makan jadidun. Ana talibu fi lugha arabiyya mahad Dakumbon. Ahlan wa sahlan jamian. Ndio.
Ghorofa ngapi?
Ah, yembe.
Kama 4, 5.
Zaidi kupandia zaidi mpaka kule juu.
Na
Alafu ni unajua ni rocks. Ah, kwa nini tusipande hapo?
unatoka kwa upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa sababu ni kama kupanda zaidi kule, kama hawaruhusu, yani kuthubutu kule. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, hapa tunakwea sehemu ya
Sasa mpiga picha anatakiwa abaki chini.
Wewe mpiga picha.
Mpe yule mzee.
Mpe ule mzee.
Anaitwa Sheikh Sheikh. Sheikh. Ila tunaweza tukaenda bila picha.
Yeah.
Tukapande, Simona atachukua picha.
Yeah, pandeni, pandeni.
Huko atajibia na sisi na video.
Panda. Panda film. Mimi nitachukua nani kwa selfie tu. Yeah. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, hapa moja kwa moja ni watalii wanapanda moja kwa moja kwenye yeah. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, hapa moja kwa moja tumeanza kupanda sehemu ya pyramid. Ni parefu. Basi subscribe, share, comment. Panaonekana hivi vizuri sana, panavutia, panavutia kabisa. Hawa ni watu wako mbele yetu. Subscribe, share, comment. Yeah.
Stop.
Okay. Na mimi unanichukua pia.
Sema kitu bana.
Ina record.
The whole place.
Piga niseme kitu. Yeah. Yeah. Unajua mimi sijaonekana kwenye video, naomba uende. Basi ziara zetu zinaishia hapa, tumemaliza kufanya ziara yetu, tunaondoka makwetu, mambo yakuwa mazuri. Shukran, shukran maresh, shukran maresh, shukran, shukran jidan jahizun. Hapa hawa ukiwang'ang'ania wanakung'ang'ania. Sasa cha msingi tu wakikukaribisha basi unawaambia maresh, na ukiwaambia maresh basi wanakuacha. Wakikung'ang'ania sana unawaambia haras, kwamba mniache kabisa. Kwa kibongo tumesema mnikome. Sasa haras, basi Waarabu wanakuacha kwa sababu ni wafanya biashara wana haras au maresh. Kwa hiyo nje ya hapo watakung'ang'ania. Hivi ni vitu ambavyo wanauza, ni bidhaa mbalimbali wanauza. Unaweza ukajikuta unanunua hata vitu ambavyo havina mashiko. Kwa hiyo ndio principle, ukija huku bwana kufanya utalii, basi wakikung'ang'ania Waarabu waambie tu maresh au haras, hawatakung'ang'ania, wanakuacha, mambo yanakwenda. Basi subscribe, share, comment, tuko pamoja. Ni mimi Libe TZ Learning Desk toka mubashara kabisa hapa kwenye pyramids za Giza.
Cairo, Misri. Asante. Maasalama, ila lika, shukran lakum, shukran lak. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ. Hapa ni moja kwa moja kwenye Pyramids, kati ya maajabu saba ya dunia. Hapa moja kwa moja ni Cairo. Kwa hiyo tunakutembeza leo hii uweze kuangalia tunu ambazo ni za utalii. Ya hapa hata wenyeji wanathamini utalii wao, wako hapa wengi wa Misri wanakuja kutalii. Kumbe ni nafasi hata ya Watanzania kupenda vya kwao. Hawa wanapenda vya kwao, kumbe na sisi tupende vya kwetu, utalii wa ndani. Basi subscribe, share, comment ili tuweze kwenda pamoja. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning, toka mubashara kabisa moja kwa moja hapa Misri, Cairo. Hapa ni sehemu ya maingilio ya kuingia sasa huku kwenye hizi pyramids. Aha, sasa ndio tunajiandaa ni zamu kwa zamu, wakitoka wengine ndio tutaingia na sisi. Subscribe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuliweza kufika huku ndio kwenye makaburi yenyewe ya wafalme ambayo hapa Libe TZ Learning Desk mubashara kabisa toka ndani ya pyramids za Giza hapa Cairo. Asante. Ya, hiyo.
Kama hapa kwenye barabara gari zinakuja alafu nataka.
Ya, ndio. Basi huu ni upande mwingine wa pyramid.
Upande mwingine wa pyramid basi kuna amba panavutia sana, na kwa upande mwingine huo ni upande ambapo wanafanya research, watafiti kujua labda ndani kunakuwa na nini, kunakuwa na vitu gani. Basi kwa hiyo kunakuwa na utafiti unaokuwa unafanyika, na huo utafiti basi ndio unaotujuza kwamba labda kulikuwa kuna nini humo shimoni kuna. Lakini masalia ya miili ya wafalme imeshaondolewa. Kwa hiyo unapoingia ndani ya pyramids basi utakutana tu na vitu ambavyo na uwazi fulani. Basi huko ni juu, haturuhusiwi kupanda juu huko. Basi wadau, na hizi ni ngamia za Kiarabu wa Bedui kama unavyoona, basi panavutia sana. Ya unapokuja Misri, swali la kwanza unaulizwa umeshafika kwenye pyramids? Hilo ndilo swali ambalo utakutana nalo kama umeshafika kwenye pyramids. Yeah. Na hilo ndilo swali ambalo wanauliza uliza kwa sababu ni sehemu ambayo ya msingi sana na sehemu ambayo ni ya muhimu kwa kumbukumbu. Kwa hiyo utashare, panavutia, subscribe, panavutia sana. Height, panavutia sana. Basi basi panavutia.
Tunataka twende kwenye picha ya Farao.
Nenda unichukue, nenda unichukue, nenda unichukue, then yeah, nenda kwa mbele kidogo.
Simama hapo simuoni.